Ilivyo kwake, nililala mimi pia usiku nikaota kwamba nimepigwa na jiwe tumboni. Kanikuta ninatapika sasa, nikaanza kutoa choo badala ya kutoka kwenye njia ya kawaida ya choo kikubwa, kile choo kikawa kinatoka kwa njia ya mdomo. Nikawa natapika yani mpaka mabeseni mawili ya kijaa, ndio kwanza fahamu ndio zinarudi, alafu ndio naweza at least kumjua mtu aliyesimama mbele yangu.
Na tumbo wakati huo?
Limevimba, ni kama mjamzito, ni kubwa sana.
Mhm.
Yaani naweza kupata akili na fahamu tu pale ambapo napata kutapika mabeseni mawili yale ya hospitali, vile vibeseni vya hospitali. Wakati nimeshapewa discharge form, niko counter na sign ili niweze kutoka sasa, na gari imeshakuja kunichukua ya nyumbani. Wakati naendelea kutoka nashangaa pale, namwambia nesi, mbona tumbo langu linavimba? Tumbo likawa linajaa, linajaa, yani kama mtu ananipump na baiskeli, na ile pampu ya baiskeli.
Mm.
Tumbo likajaa, na kumbuka nilikuwa nimevaa dira mpaka madaktari waliponichukua kunipeleka ICU walikata lile dira na mkasi.
Ulikuwa umevaa nguo gani? Mhm. Hello.
Tumbo lilikuwa ni kubwa, yani kama vile mtu mwenye ujauzito labda watoto wanne. Navuka barabara, bodaboda ilipotoka.
Mm. Ha?
Nilipigwa na bodaboda, nadhani ilinirusha kama mita 30 hivi kutoka pale nilipogongewa. Operation sasa ndio ikapasuka kuanzia juu mpaka chini.
Kwenye ile ajali.
Yote utumbo ulitoka nje. Asante. Mimi kama ambavyo nimewahi kusoma pia story ya Hawa, na nakumbuka hata nilimwandikia kwenye comment pale kwamba licha tu ya tiba za hospitali tukumbuke kabisa jamani, Mungu yupo. Mungu yupo na Mungu huyu ni wa wema na wabaya. Na sisi wenyewe pia kama binadamu lazima tuwe na imani na huyu Mungu ambaye japokuwa hatujawahi kumuona kwa macho. Mi story yangu pia ilianza kama ya Hawa, kidogo inafanana, na ndio maana nilitake nani hiyo time kuingia kwenye peji yake na kuangalia jinsi ambavyo ameelezea matatizo yake, operation alizopitia na changamoto. Kama ilivyo kwake, nililala mimi pia usiku nikaota kwamba nimepigwa na jiwe tumboni. Bila kujua nikachukulia tu ile ize kwamba ni ndoto, ni kitu cha kawaida tu. Nilipoamka asubuhi nikiwa naenda kazini, nimevaa vizuri, niko nyumbani, nimetoka, niko getini. Ile natoa tu mguu wangu nje ya geti. Kweli kabisa nikasikia kile kitu ambacho nilikisikia usiku kama kwenye ndoto kwamba nimepigwa na jiwe bila kujua ni jiwe gani.
Mm.
Nikasikia maumivu kama kitu kizito kimenipiga, kama jiwe, lakini bila kuliona jiwe lenyewe. Nikarudi ndani nikamuomba dada nichemshie maji ya moto kwa sababu nilipata vichomi ghafla baada ya ule msukumo wa tumboni. Niliposikia maumivu nikanywa maji, lakini ndani ya dakika 20 maumivu yakawa yanazidi, kama vichomi vinazunguka around tumboni hapo kwenye kitovu. Kwa hiyo nikamwomba dada anisaidie kwenye simu yangu kumuita driver taxi, nikachukua gari nikaenda kwa daktari mmoja ambaye yeye akawa amebaini kwamba inawezekana nina matatizo ya vidonda vya tumbo. Lakini baadaye ikagundulika sio vidonda vya tumbo. Muda ulivyozidi kwenda maumivu yakazidi. Basi daktari akawa amemuita daktari mwenzie kutoka hospitali kubwa ya hapa hapo nilipokuwa ninaishi, mtaalamu zaidi. Alipokuja akapima, wakawa wameona kwamba inawezekana ni appendix imevimba. Huo ni ushauri wa kidaktari. Wakawa wanaangalia kila sasa. Mimi nikashangaa, nimekaa miaka 25 sijawahi kuumwa malaria wala mafua wala yani homa homa, viugonjwa ugonjwa tu sijawahi kuugua, na ninamshukuru Mungu sana kwa hilo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa shocked. Nikawapigia simu nyumbani, nikamwambia nimekutwa na jambo hapa, wananiambia operation ya haraka haraka. Yaani vitu vinaenda haraka haraka bila wewe kujua. Kwa hiyo pia nikawaomba wale madaktari kwamba ngoja nimpigie mchungaji aje kwa ajili ya kunifanyia maombi kabla sijaenda kwenye operation. Kwa hiyo nikapiga simu kanisani, mchungaji akaja, tukafanya maombi kwa sababu yani kiakili za kibinadamu kiukweli kabisa nilikuwa siamini kwamba nimepata tatizo la kufanyia operation kwa haraka hivyo.
Na nikurudishe nyuma kidogo. Wakati ule umehisi kama umepigwa kitu alafu ukawa tayari umechanwa, palikuwa panatoka nini?
Hakukuwa na kitu kinachotoka. Mimi nilisikia tu maumivu kwamba kama nimepigwa na jiwe, lakini kama ni no, sikupata kidonda, lakini nilikuwa na maumivu yanazunguka kwenye kitovu, yani kama vichomi, kama sindano, yani nyingi zinanichoma kupitia kwenye kitovu.
Kwa hiyo ulikuwa hujapata kidonda? Mhm. Mhm.
Ndipo hapo nilipokwenda hospitali wakasema kwamba ni vidonda vya tumbo. Baadaye mtaalamu alivyokuja akasema ni five, na, no, no, no. Kidonda nini? Kidole tumbo.
Okay.
Yes.
Mhm.
Kwa hiyo wakawa wameshauri nikafanyia operation ya haraka kwamba kimevimba hicho kidole tumbo, na siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo. Mhm.
Yeah. Muda huo wakati mpaka mchungaji anakuja anifanyia maombi ilikuwa around saa 11, lakini wakasema operation inayotakiwa ifanyike kabla saa 3 usiku.
Kwa hiyo nikapelekwa hiyo hospitali kubwa, wakanifanyia operation ya haraka sana. Lakini cha kushangaza sana, hata walipofanya hiyo operation ya appendix, appendix ilitolewa haina kitu chochote, japokuwa kwenye vipimo ilikuwa inaonyesha kwamba imevimba na imejaa uchafu.
Mhm.
Kwa hiyo ikawa ni kama yani kwamba tu nimesumbuliwa kufanyiwa hiyo operation.
Kwa hiyo kadri ambavyo ulikuwa unazidi kuchukua muda kwenda, tumbo lilikuwa linaongezeka.
Ya, baada ya kufanyiwa hiyo operation nikakaa siku moja pale hospitali.
Mm. Mhm.
Kesho yake asubuhi mida ya saa 4 daktari alipopita akasema inabidi uruhusiwe kwa sababu tunakuona uko vizuri na unaendelea vizuri. Wakati nimeshapewa discharge form, niko counter na sign ili niweze kutoka sasa, na gari imeshakuja kunichukua ya nyumbani. Wakati naendelea kutoka nashangaa pale, namwambia nesi, mbona tumbo langu linavimba? Tumbo likawa linajaa, linajaa, yani kama mtu ananipump na baiskeli, na ile pampu ya baiskeli.
Mm.
Tumbo likajaa, na kumbuka nilikuwa nimevaa dira mpaka madaktari waliponichukua kunipeleka ICU walikata ile dira na mkasi.
Ulikuwa umevaa nguo gani? Mhm. Hello.
Tumbo lilikuwa ni kubwa, yani kama vile mtu mwenye ujauzito labda watoto wanne.
Mtazamaji, niko na dada, anavyovielezea ni vitu ambavyo vinawatokea watu, anavyovielezea ni vitu ambavyo, yani historia yake, naomba tuendelee kumsikiliza kwa makini sana, lakini kuna kitu ambacho tutajifunza kutoka kwenye stori yake. Ehe.
Kwa hiyo baada ya kupelekwa ICU siku yake nikawa siwezi kuhema, siwezi kulala, siwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo ikabidi sasa baada ya siku 4 nikiwa na maumivu makali, tumbo limevimba, yani madaktari hawaelewi.
Mm. Mhm.
Wamekuja madaktari tofauti tofauti, yani ikawa kama vile wameanza kufanya study case kwenye ile hospitali, maana wanafunzi wanakuja, yes, wanajifunzia kutokana na ugonjwa wako.
Wanajifunzia hapo. Eh.
Tumbo limejaa, kulala siwezi. Kwa hiyo nikawa tu nimeegamiza kichwa huku nikiwa nimeinama, tumbo limekuwa kubwa sana.
Mm.
Umeona, daktari mmoja alikuja tu kama emergency, haikuwa zamu yake, alikuja kumuona ndugu yake. Alipopita akanikuta ninatapika sasa, nikaanza kutoa choo badala ya kutoka kwenye njia ya kawaida ya choo kikubwa, kile choo kikawa kinatoka kwa njia ya mdomo. Nikawa natapika yani mpaka mabeseni mawili yakijaa, ndio kwanza fahamu ndio zinarudi, alafu ndio naweza at least kumjua mtu aliyesimama mbele yangu.
Mhm.
Fahamu zilikuwa zinapotea kabisa. Madaktari wakachukua kile choo kwenda kupima, hamna kitu. Wakasema ili tumbo tulimalize, tumwekee mirija ya kutolea kile choo ambayo huwa wanaweka puani. Wakaweka, lakini yani ule uvimbe, yale majimaji ambayo ninatapika hayakuwa yanatoka kupitia mpira. Wakanipiga bomba mara tatu, haikuwezekana, hamna kitu kinachotoka. Kwa hiyo choo kikawa kimegoma kabisa kutoka.
Na tumbo wakati huo?
Limevimba ni kama mjamzito, ni kubwa sana.
Mhm.
Yaani naweza kupata akili na fahamu tu pale ambapo napata kutapika mabeseni mawili yale ya hospitali, vile vibeseni vya hospitali. Kwa hiyo baada ya hizo siku 4 ndio daktari huyo alipopita akasema, ha, mbona huyu dada anaumwa sana na mmemwacha hapa? Na ni hatari kweli, mtu akishaanza kutoa choo kupitia mdomo anaweza akapoteza maisha. Dokta nani alikufanyia? Nikawa nimemtaja jina yule dokta. Basi akapigiwa simu haraka haraka, ilikuwa kama saa 5 usiku. Mida ya saa 9 usiku ikabidi nipelekwe tena theater kwa ajili ya kufanyia operation kubwa. Nikachanwa kuanzia chini ya maziwa hapa mpaka chini ya tumbo.
Kama hawa.
Yes. Kama issue ya hawa.
Mm.
Wakanifanyia operation kubwa wakidhani kwamba maybe wanaweza wakakuta kuna tatizo tumboni. Walipochana hawakuona kitu chochote kwa ukweli, madaktari walikuwa yani unaona wanashangaa, hawezi wakwambia mgonjwa kwa sababu watakukatisha tamaa.
Mm.
Lakini ndugu zangu ambao walikuwa wananiuguza waligundua kwamba madaktari hawajui ninachoumwa. Kwa hiyo nikaendelea kuuguza kile kidonda, hawakukuta kitu chochote katika tumbo langu ambacho waliandika kwenye ripoti yao. Zaidi sana walisema utumbo ulikuwa umeshikana kidogo, wakakata ile sehemu bila kuandika pia kwenye ripoti zao, wakanifunga vizuri tu. Usiku baada ya siku 3 mshono ule ukapasuka tena. Tumbo lile bado limejaa, nikipata ile kama force, unajua ukiwa unatapika lazima uwe na nguvu fulani unatumia kutapika.
Mm.
Ile force ya kutapika ikija, utumbo na nani, tumbo linapasuka tena. Kwa hiyo operation ikapasuka chini mara ya kwanza, maana walinichana kutoka juu kupitia kwenye kitovu mpaka chini.
Sasa ikawa ni operation ya pili.
Yeah, operation ya pili ilipasuka juu, wakashona tena.
Mhm.
Haya, nikakaa baada ya wiki moja operation ikapasuka chini, wakashona tena. Hapo unashona bila ganzi.
Kwa nini?
Lakini tumbo alirudi. Hawezi kuwekea ganzi kwa sababu tayari una maumivu na unaumwa, wakikupiga ganzi unaweza ukapoteza maisha moja kwa moja.
Mhm.
Kwa hiyo ile wanakushona hivi hivi.
Kwa hiyo sasa tukawa tunajiuliza na ndugu zangu kwamba hizi operations zitaendelea mpaka lini? Mbona zimekuwa nyingi? Na ukiomba referral kwenda hospitali nyingine wanakwambia hilo tatizo dogo sisi tutalimaliza tu hapa.
Mm.
Kwa hiyo ikawa inaendelea kama miujiza, kama picha. Tumbo halirudi, unatapika, unapata nafuu ya kupata akili na kuona watu, lakini ule uvimbe kusema tumbo linarudi chini hamna. Kwa hiyo nikakaa muda mrefu, nikajikuta kwenye hiyo hospitali nimekaa kama miezi 3.
Na bado kinyesi kilikuwa inaendelea kutokea mdomoni?
Yes, kinyesi bado kilikuwa kinaendelea kutokea mdomoni na sikuwahi kula. Nilijikuta nimekaa miezi 4 na siku 26 pale hospitali, na siku hizo zote sikuwahi kula kitu kinaitwa chakula, sikuwahi kunywa maji, sikuwahi kula kitu chochote, hata chai.
Mm.
Ilikuwa nikinywa kijiko kimoja cha chai tumbo linajaa mara tatu.
Mm.
Nikipewa maji kijiko kimoja tumbo linajaa mara tatu. Kwa hiyo wakiweka drip tumbo halijai.
Na ukiwekewa drip? Kwa ulikuwa unaishi kwa drip?
Napata, yes, nilikuwa naishi kwa drip na sindano, asubuhi sindano 48, mchana 16 na usiku zilikuwa hazihesabiki.
Kwa nini?
Kwa sababu usiku maumivu yalikuwa kama yanaongezeka. Unalia nesi, maumivu nini? Wanakuja wanakuchoma sindano. Bila kwanza hata hujui ni sindano gani.
Gosh.
Ukilia tena wanakuja wanakuchoma za pajani, za tumboni, wanakuchoma miguuni. Drip zilikuwa, waliniwekea drip mpaka zikagoma kwenda. Niliwekewa drip mpaka kwenye miguu jamani.
Mm.
Drip inawekwa maji yanarudi nje. Wakasema sasa ninyoe nywele ili wawe wanaweka drip kwenye kichwa.
Mm.
Ndio baadaye ikabidi tuwaambie jamani, operation zimekuwa nyingi na mgonjwa hatuoni nafuu yake yoyote.
Hapo ulikuwa umeshafanyiwa ngapi?
Hapo nilishafanyiwa 3.
Mm-hmm.
Ikashindikana. Wakasema kuna daktari mmoja Muhindi atakuja kuangalie, tupe wiki moja. Kwa nikawa nimekaa pale nikiwa na matumaini labda huyo daktari Muhindi akija nitapata nafuu. Haikuwezekana. Baada ya huyo daktari kuja naye pia aka request kwamba akasema huyu labda tukimchana tunaweza tukaona jambo lingine, kwa sababu yeye sasa ndio akawa kama anataka kufanya ile operation.
Aone ndani kuna nini.
Yes, kuna nini? Yani afanye uchunguzi wake yeye kama yeye.
Alikuwa ni specialist wa matumbo.
Yes.
Mm.
Yeye naye alikuwa ni specialist, lakini inaonekana alikuwa na uzoefu kuzidi yule wa kwanza.
Mm-hmm.
Wakanichana tena kuangalia kuna shida gani. Lakini naye hakupata jibu lolote kusema kwamba kuna kitu. Hiyo ni operation ya 4.
Na vipimo unafanya vikubwa vikubwa.
Vipimo vyote nilikuwa nimefanya, hivyo vya chakula, gharama zilikuwa ni kubwa sana.
Na gharama zilikuwaje?
Namshukuru Mungu nilikuwa nina bima, lakini ile bima kuna sehemu, kuna vipimo vingine tulikuwa tunaongeza hela.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulipoona mambo yanakuwa magumu sana, wakati wote tulikuwa tunaomba, lakini sasa watu wakaanza kushauri, labda mpaka madaktari wengine unakuta mtu anakuambia bwana, hii itakuwa labda ni nguvu za giza, labda ujaribishe kwenda kwa dokta fulani, yani waganga wa kienyeji sasa.
Mm. Mm.
Kuna dokta mmoja nakumbuka alikuwa Muislamu kama mshombe shombe hivi, akawa anasema sisi Waislamu huwa tunafanya dua, labda ukafanye dua, labda ukafanye kiukweli kabisa, kwa sababu sijazoea, unajua kila mtu na dini yake na imani yake.
Mm. Mm.
Kiukweli kabisa nilikuwa tu nina imani kwamba kama Mungu ameamua kunichukua nichukue, na kama hajaamua basi siku zangu bado zipo, nitaendelea kumtumikia. Kwa hiyo nikawa tu naagiza wachungaji tofauti tofauti wananifanyia maombi, wananipa moyo, na kusoma neno la Mungu vilisaidia sana kunipa mimi moyo na nguvu kuamini kwamba ipo siku nitatoka nikiwa mzima. Basi yule daktari alivyoshauri operation ya 4 kweli ikafanywa, lakini hawakugundua kitu chochote, tumbo linaendelea kuvimba. Akasema sasa hivi msimwekee drip yoyote, msimpe drip, msimpe kitu chochote cha maji tuone kama nikaacha kunywa maji, nikaacha kunywa drip, sikuwa nawekewa sindano zikastopishwa, yani zilipunguzwa, lakini za maumivu zile nikawa naendelea kuchoma. Tumbo likaendelea kuvimba hivyo hivyo, kinyesi kinatoka bado kupitia njia ya mdomo. Kuna ikafika time sasa tukamwambia jamani, tunaomba twende nyumbani. Daktari akasema kwa kweli kama umeanza kutembea kidogo na nguvu, hata sisi tunashauri labda utoke.
Na kipindi hicho una kidonda.
Nina kidonda kibichi, kutembea siwezi, bado nashikiliwa na ndugu zangu huku na huku nikifanya mazoezi.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo akaniruhusu niende nyumbani kwa muda wa wiki moja.
Mm-hmm.
Nikaenda nyumbani. Nimefika nyumbani leo, kesho yake operation ikapasuka chini. Usaha ulikuwa unatoka, tukikinga hivi, dadangu mmoja ni ana profession ya unesi lakini haifanyi kazi. Akawa anakinga glasi hivi inajaa na mimina kwenye beseni, anakinga.
Yaani hiyo operation imepasuka chini, usaa tulitoa kama glasi 8 usiku saa 8.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.